Wamunyoro Express. Nimeona ukipeana certificate ya DCP, ukipea ule mtapeli wetu ule alikuwa MCA. Sasa wewe, yani umetudharau namna gani? Mpaka unasema tunaweza nunua huyo mtu sijui na 200 million, sijui 100 million. Yani wewe umetuona kabisa sisi ni chakara kiasi gani? Wewe unajua maana ya 200 million inajenga, wewe unajua inajenga barabara kilomita 2 complete. 200 million inajenga 4 kilometers complete. Najua wakati uliingia kwa serikali hukuelewa mambo mingi kwa sababu ulikuwa unapora unapora unapora, yani hakuna siku uliwahi fikiria vizuri na ukajua mambo inapangwa namna gani. Sasa unaona ulifika uligonga ukuta, uliona magiza mpaka ukajikuta huko nyumbani. Nilikuwa nataka nikwambie sisi hatuna pesa ya kumwaga hiyo ya upuzi. Nataka tena nikwambie tafadhali ujifunze kuwa na ajenda. Yaani siku moja angalia ajenda yako useme mimi kama Wamunyoro nikipata serikali nitafanya hii na hii na hii na hii na ile. Uficha kuna. Lakini toa kuwa tuna ajenda. Usikuwe tu ajenda yako kila siku ukiamka William Ruto, ukilala William Ruto, ukitembea William Ruto. Yaani unaongea matope 24/7. That's why tulikosea tu, lakini haisuru. Hata wewe ungechaguliwa mara ya pili kwa mbunge. Kumbe ile watu ya Mathira walikuwa wanajua. That's why walikuwa wanatoroka, walikuwa wananipigia masimu kila siku, oh, unajua nisaidie mimi ndio nitafanya hii nitafanya. Yaani sitaki kuongea kwa sababu najua hii makosa kubwa ilifanyika sana, nilichangia mali kubwa. So ati tuseme tu ni kama wakati maziwa imemwagika ama maji imemwagika, ni same thing. Sasa wewe umetuona umetudharau kiasi gani, unasema tutazanunua huyo kijana na 200 million. Wewe kule sisi tuko na pesa. Sasa wewe ulichanganyikiwa kabisa na hii dunia na hii maisha. Hakuna pesa kama hiyo ina mawango tu iko my friend. Mambo ni tofauti. Sio vile unafikirianga na vile yaani, halafu ujifunze kuongea ukweli hata dakika 2, dakika 5 kwa siku. Yaani kuanzia saa ukiamka 6 mpaka ukilala saa 5 usiku. Hebu jaribu dakika 5, dakika 2, dakika 3 uongeange ukweli. Kwa sababu sasa yote unaropoka tu ti, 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 uongo. Hii lakini unaongea bwana. Ni kama una mashine.
Na huyu kijana nimemwambia atatishwa, asiogope. Atajaribu kupewa pesa, usichukue pesa kuuza jamii, si ndio? Na ameniambia hawezi chukua pesa, si amesema mbele ya wazee? Utatafutwa saa hii, Murkomen wataanza kutafuta wewe na Cheruiyot na pesa utaletewa hata milioni 100 wewe kijana. Unajua nilikuwa na candidate Banisa alikuwa anaenda kushinda, akaitwa na Ruto akapewa 100 million.